Wote nitawapandisha ili tuongee. Haya, karibu mtumishi wa Bwana.
Amina baba.
Hebu shuhudia kidogo mwanangu.
Baba, napenda kushuhudia matendo makuu ya Mungu alionitendea. Nakumbuka mara ya kwanza ulinipandisha, nilikuwa na uvimbe shingoni.
Ulikuwa na uvimbe shingoni.
Ule uvimbe uliniombea ndio, uliniombea
Ehe. Ehe.
ukakemea zile roho za kishetani zilizokuwa ndani yangu. Cha ajabu nilichokishuhudia, uvimbe ulipasuka na uvimbe umekauka na nimepona kabisa.
Ehe. Wow, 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 shetani amepigwa. Uvimbe ulikuwa shingoni.
Amina baba, amina baba. Nimehangaika nao baba, nimehangaika sana na uvimbe, sijui ulikuwa ni uvimbe wa nini.
Eh.
Yaani nilikuwa kama nina roho ya kishetani kwenye shingo langu, sielewi.
Mm.
Lakini baada ya maombi uvimbe umepasuka na nimepona.
Mm. Umepasuka,
Ndiyo, ulipasuka na nimepona kabisa
umekauka.
kabisa. Yaani pamebaki tu ni alama, yaani kama ni tuseme, sijui nisemeje. Yaani hata huwezi kujua kwamba nilikuwa na uvimbe. Hata watu waliokuwa wananiona wanashangaa.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina baba.
Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Na kingine, amina. Na kingine, mimi baba nina karibuni miezi 3 na kitu sili kitu kinachoitwa chakula na kunywa uji na maji tu ndio aliokuwa naingia mwilini.
Eh.
Hata dawa nilizokuwa napewa za hospitali nikimeza zinarudi, lakini huwezi amini, baada ya maombi nakula, yani nakula mpaka watu wananishangaa.
Haleluya, sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Hey! Mungu amemtendea muujiza kweli.
Amina baba.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo watu wanalifahamu.
Amina. Ni kwamba nimelazwa hospitali toka mwezi wa 10 ni mbili, toka mwezi wa 10 ndugu zangu walijua kwamba mimi ndo naondoka, lakini nikasema Mungu, wewe ndo unayejua sababu ya mimi kuwa hapa, na najua unaweza ukanitendea jambo lolote, na ulitenda.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa
Haleluya. Uko wapi? Uko wapi?
nipo Dar es Salaam.
Ah, uko Dar es Salaam.
Ndio.
Unaitwa nani?
Matrona.
Matrona. Umepona kabisa, uvimbe umepasuka baada tu ya ile maombi ya mara ya kwanza ikapasuka kabisa.
Yaani baba, ukiona picha ya mwanzo na picha ya sasa unaweza ukanikataa sio mimi.
Eh. Ay, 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 ay. Oya, asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mm. Upone sasa kabisa, huyo shetani apotelee mbali, asirudi tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amina baba.
Nguvu za giza ziachie maisha yako za kiroho na za kimwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amina. Amina baba.
Yes, Mungu akapate kufanya na mengine, akafanye mengine na mengine na mengine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amina baba.
Yeah.
Na kingine baba, naomba yani neno ambalo naweza nikamtumia kupitia baba apone, kwa sababu ana shida ya miguu, anasumbuliwa kwa muda mrefu.
Mm. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo neno ambalo la uponyaji.
Ndiyo baba.
Okay. Mpe Zaburi 102 mstari wa 19 na 20.
Zaburi ya 102 mstari wa
Mstari wa 19 na wa 20 peke yake basi.
Amina baba.
Akisoma tu hizo anaamka hapa hapo siku hiyo.
Amina baba.
Asante sana. Na